Kweli bila kuficha. Wanaume, simama, ongea ukweli.
Wanaume TV Show na Anne Solomon. Leo tunaongelea mada ya afya ya akili kwa wanaume.
Nguvu, akili, moyo wa kweli. Karibu Wanaume TV.
Tunaye mtaalamu wa afya ambaye ataelezea kitaalamu zaidi, lakini pia atajitambulisha. Karibu dokta.
Asante sana Ann. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro.
Karibu.
Natoka Afya Check.
Karibu sana.
Asante sana.
Dokta, unalizungumziaje swala la afya ya akili? Kwanza afya ya akili ni nini?
Afya ya akili ni afya inayohusiana moja kwa moja na utashi na utambuzi. Nikimaanisha kwamba nikijaribu kutofautisha na afya ya mwili ambayo tumeizoea, physical health. Tukisema mental health maana yake au afya ya akili maana yake tunazungumzia afya inayohusiana moja kwa moja na utimamu wa uwezo wa kutambua wakati, mahali na nani. Na hiyo ndio definition rahisi sana ya afya ya akili.
Mara nyingi chanzo cha afya ya akili huwaga ni nini? What triggers mental health?
Niliposema kwamba afya ya akili ni uwezo wa kutambua wakati, mahali na nani, yani tunaita kwa kitaalam time, people and place. Maana yake ni utashi wa wewe kujua uko wapi, uko na nani, unafanya nini na ni wakati gani. Na
You mean kufanya kitu sahihi wakati sahihi ukiwa na watu sahihi.
yes.
Okay.
Yeah, hiyo ndio the simplest definition ya
Kwa hiyo dokta, unaweza ukakuta mtu yuko sehemu anafanya kitu tofauti na eneo, tunasema naye ana changamoto ya afya ya akili.
na nikirudisha swali hili kwako, ukimwona mtu ambaye anafanya kitu ambacho sio eneo lake kukifanya, wewe unamwonaje?
Hayuko sawa.
Kwa hiyo ushanielewa. Kwa hiyo uwezo wa kutambua hivi vitu vitatu ndio unaotengeneza sasa kitu kinachoita sasa scale au mzani wa kujua kwamba huyu ana changamoto ya afya ya akili au hana.
Okay. Basi watakuwa wengi sana.
Na nimeanza hivi kwa sababu ndio itatuleta sasa kwenye hicho ulichokisema sasa kwamba itakuwa watu wengi sana. Unajua Ann, tukisema sasa hivi kwa mfano, na huu mfano waga napendaga kusema, labda nijichukulie mimi mwenyewe, labda hatujaonana muda mrefu, alafu mtu akakwambia nimekutana na Dr. Isaac kama ana changamoto ya afya ya akili, picha unayopata wewe ni nini? Haujamuona, hujaniona, lakini umeambiwa.
Mimi the first picture ambayo inakuja kichwani kwangu ni kwamba mtu hata anaokota makopo au yuko very rough, amevaa labda hata ovyo kabisa, yani ile kwamba amechanganyikiwa.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo mapokeo tuliopewa sisi ni kwamba ukisikia afya ya akili au maana afya ya akili maana kwanza ni utimamu. Ukisikia changamoto ya afya ya akili, picha unayoipata ni ya muonekano.
Afya ya akili. Physical appearance.
Umeona? Physical appearance ambayo umeisema vizuri. Na hii kila mtu naamini atakubaliana kwamba ndio mapokeo tuliopewa na ndivyo tunavyotambua. Lakini kumbe changamoto za afya ya akili ziko nyingi na zipo katika mizani, kama ni mzani, kuna ambazo zina dalili kubwa sana, kuna ambazo hazina dalili kubwa. Na definition rahisi kuliko yote, the simplest of all, ni kushindwa kutambua moja kati ya haya matatu: time, people and place.
Please. Dr. Isaac, tuko kwenye Wanaume TV Show, ina maana zaidi tutalenga wanaume. Sasa hivi wanaume nao wanakumbwa sana na hiyo changamoto ya afya ya akili. Unadhani tatizo ni nini?
Kwanza ninaomba nisiseme kama wanaume wengi wanakumbwa, kwa sababu ukisema hivyo lazima uwe una tafiti, matokeo ya tafiti.
Sahihi.
Na matokeo ya tafiti lazima pia yawe yana ulinganisho. Kwamba tukisema sasa hivi kuna ongezeko, maana yake lazima kuna mahali kulikuwa kuna data ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba watu wenye changamoto walikuwa idadi hii na sasa hivi ni idadi hii. Sasa hizo takwimu rasmi hazipo.
Okay.
Ila tunachokiona ni ongezeko la utambuzi wa uwepo wa changamoto za afya ya akili miongoni mwa wanaume. Si unaelewa point yangu eh? Kwamba inawezekana ikawa ni kutokana na elimu iliyotolewa, ufahamu umeongezeka kwenye jamii zetu, ndio unaotupelekea tuone. Lakini all in all, bila kutofautisha swali lako wala kulipunguza ukubwa wake, yes, wanaume wengi zaidi wanaonekana wakiwa na changamoto za afya ya akili.
miaka ya hivi karibuni.
Mm.
Yes.
Unadhani nini chanzo?
Sababu za changamoto ya afya ya akili, na hii sio kwa wanaume peke yake, hii inaiweka pia hata kwa wanawake, ingawa of course focus ni wanaume.
Mm.
Hapa pia nina maeneo manne makuu ambayo huwa napenda kuyazungumzia, kwa sababu haya ndio yanayopelekea tuone changamoto zinatokea.
Mm. Mm.
Ili uwe timamu, ni lazima uwe na uwezo wa kumudu mambo manne. La kwanza kabisa, ni lazima uwe na uwezo wa kucontrol emotions zako, hisia zako.
Mm.
Emotional control.
Yes.
Very important.
Mm.
Ukishindwa kucontrol emotions zako, maanake utamjibu bosi vibaya, maanake utamjibu mkeo vibaya, maanake utagombana na kondakta kwenye daladala, si ndio eh?
Mm. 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 Mm.
Na siku itaharibika.
Mm. Mm.
Utimamu wa afya yako ya akili utakuwa kidogo umepungua.
Mm.
Emotions, hilo ni la kwanza.
Mm. Mm.
Na tunalichukulia kirahisi sana, lakini ni kitu kikubwa mno.
Mm.
Ni kikubwa mno. Na hapa kwa mfano kwa wanaume tukikaa ndo tunapozungumza, bwana wanaume hawaongei, wapo kimya, lakini wana mambo yanawasonga, yana nini?
Mm. Mm.
Emotions.
Umeongea kuhusu wanaume kukaa kimya, ni emotions kwamba they cannot open up, hawezi wakafunguka kujieleza. Kwa hiyo hiyo nayo ina fall under hiyo utimamu wa akili.
Hapana, ina fall kwa maana ya kwamba tunaamini ukiongea inasaidia.
Mm.
Tunaamini chupa huwa inajaa ya kihisia na ikijaa inapasuka.
Mm.
So na namna rahisi ya kuisaidia chupa ni kwa kumwaga kidogo. Kwa wanaume huwa tunasema kwamba wanaume hawaongei, lakini kuna watu wanaoamini wanaume wanaongea, na wote wako sahihi. Wanaume tunaongea na wanaume hatuongei.
Mm.
Ila kwa wanaume tunaongea.
Mm.
Tukikaa baa, kwani watu hatuongei?
Mnaongea. Mm.
Tunaongea, si ndio?
Lakini nadhani hamuongelei vitu vile ambavyo vile vitu ambavyo vinawaumiza, labda mtaongelea tu happy mambo mengine tu.
Asante. Asante.
Mm.
Na ndio hapo nilipokuwa naenda. Wanaume tunaongea, lakini hatuongei vile vitu ambavyo vinahusu wanaume wetu, vile ambavyo vinagusa wanaume wetu, ego, huwa hatuviongei.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Na hivi kusema kweli huwa sio vitu vingi sana, ni vitu viwili tu.
Mm.
My manhood, uwezo wangu kama mwanaume,
Mm. The masculinity. Mm.
si ndio eh?
Mm.
Kwa mfano, kumradhi, mwanaume ambaye hana uwezo wa kusimama hawezi kuambia wanaume wenzake, lakini shida itakuwa inamsumbua, inamla ndani kwa ndani.
Mm. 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 Ndani kwa ndani. Mm.
Na ndio maana unaweza kama mmekaa baa mko sita, akapita Masai akasema sentence bwana Yero na ile kitu, alafu baada ya dakika 10 ukakuta wote wamekuacha, hamna mtu unamuona, kumbe kila mtu kaenda kumfuata Masai huko nje.
Mm. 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 Masai. Mm.
They have a problem they don't talk about it.
Oh.
Lakini kingine ni the finances. Wanaume pia kwenye kipato pia tunaumia. Tunaweza kuongea kitu kidogo sana, yani sijui nipe 500,000 nipe nini, lakini kadiri the burden inavyozidi kuwa kubwa ya kifinance ndivyo tunavyozidi kushindwa kuiongelea.
Mm. Mm.
Na ndio maana mara nyingine unaweza kukuta mtu unamuona alikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, lakini akacommit suicide kwa sababu ya madeni.
Mm.
Kwa hiyo wanaume tunaongea, lakini hatuongei vile ambavyo ni vya msingi.
Msingi. Mm.
Na vyote utagundua hapo vinahusiana na emotions, si ndio eh?
Ndiyo. Mm.
Watanionaje, watanichukuliaje, si ndio eh?
Mm. Mm. Mm.
Na ukishindwa kucontrol emotions, maana yake lazima mental, tunasema sisi higher centers, lazima afya yako ya akili itaathirika.
Itakuwa haiko sawa.
So hilo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo hili pia ni muhimu sana kwa wanaume ni kwamba ni lazima tuweze kucontrol our social existence, uwepo wetu kisocial.
Mm. Mm. Mm.
Taifa letu sisi tumekuzwa kwenye makuzi ya kijamaa, na makuzi haya yametufanya tuwe wamoja kwa wingi sana, lakini imetuletea mzigo mkubwa sana.
Mm.
Familia zetu ni kubwa mno, extended families.
Mm. Extended families. Mm.
Na hizi extended families kuna ndugu na wasio ndugu, si ndio eh?
Ndiyo, sahihi. Mm.
Na wote wanategemea wewe uweze kuwasaidia kwa sababu wewe ni mwanaume, wewe uko sehemu, uko una ofisi mahali, wewe unafanya yes you are doing better, si ndio eh?
Mm. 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 Na mwanaume hatakiwi kushindwa. Mm. Mm.
Sasa social inasema lazima we control kwa sababu mwanaume anategemea awe baba, awe mume, awe mfanyakazi, awe mwanajamii, si ndio?
Mm. Mm. Awe kiongozi, awe provider.
Awe kiongozi, awe kanisani, si msikitini awepo, awe, unanielewa?
Mm. Mm.
Hivyo vyote vinamtegemea yeye na anatakiwa avibalance vyote.
Mm. Mm.
Sio kazi ndogo.
Mm.
Ukishindwa hiyo, lazima afya ya akili itatetereka.
Mm.
Ya tatu, tunasema kwamba kipato chako au uwezo wako au mahali ulipo kuendane moja kwa moja na uwezo wako.
Okay.
Yaani kwa maana ya kwamba tusiwe too ambitious, over ambitious. Si ndio eh?
Mm.
Uwezo wangu wa kiakili unaweza ukanifikisha hapo and I'm okay with it.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Ni lazima. Ukishindwa kufanya hivyo, when you're too ambitious, over.
Don't be over ambitious.
Kuwa ambitious is good.
Yeah.
Kuwa na stress kwa sababu huna nyumba haijaisha ni sawa kabisa.
Yeah.
Kwanza ni jukumu lako kama mwanaume.
Mm. Mm.
Lakini ni lazima pia ujipe muda. Si ndio eh?
Ndiyo.
I want it now. Hapo ndo tunapopata shida.
Kwamba lazima litimie sasa hivi.
Now.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa too ambitious.
Mm. Nakuwa stressful.
Unataka uwe na magari 6 sasa hivi as we speak.
Mm. Mm.
It's a lot.
Mm. Kwa hiyo dokta, unamaanisha kwamba wanaume pia wajitahidi kuwa na kukubaliana na hali.
Si ndio eh? Yes, kukubaliana na hali, lakini najaribu, nachelea sana kusema kukubaliana na hali kwa namna ambavyo watu wengi wanaifikiria kwamba ni kwamba umekubali kushindwa.
Mm. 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 Mm.
No, kubaliana na hali kwamba this is where I am right now and ujiruhusu kutengeneza plan ya kuimprove.
What I can do for now. Yeah. Mm. Mm.
Katika hili eneo stress is okay, lakini isiwe too much sababu itakuumiza.
Mm. Mm. Mm.
Si ndio eh?
Ndiyo.
Give yourself time.
Mm.
Si ndio eh?
Mm.
Alafu cha mwisho ambacho pia ni muhimu, tunasema ulichonacho, yani ile what you have viwe vinaendana pia na uwezo wako wa kikazi, wa utekelezaji.
Mm. Mm. Mm.
Hapa tunasema kuridhika. Kuridhika huku, again narudia tena, sio ukae ubweteke. Lakini kwa mfano mimi uwezo wangu sio kujenga gorofa, si ndio eh?
Mm.
Mimi lakini naweza nikapambana nikajenga nyumba ya chini nzuri.
Nzuri, yeah.
Si unanielewa eh?
Mm.
So you have goals which are goals nzuri sana na zinafikika.
Mm. Mm. So.
Again, hii ni rahisi sana kuisema, hata mimi naisema ni rahisi kwangu kuisema.
Mm. Mm.
Lakini koo ya mwanaume ni ushindani.
True.
Sisi we are competitors. Ukimwona rafiki yako kanunua gari, wewe lazima itakuuma.
Mm. Unatamani na wewe uipate upate zaidi.
Yes. Yes.
Mm.
Ukimwona ndugu yako ameshafanikiwa kupata watoto watatu, na wewe unatamani kupata watoto watatu.
Mm.
It is inbuilt.
Mm.
Hii ni kitu ipo ndani yetu kama wanaume.
Mm. Mm.
Haya mambo manne, ukishindwa ku control any of this, itakupeleka ushindwe ku control time, people and place.
Kuyako. Mm. Mm.
Utashindwa kujua uko na nani, utashindwa kujua wakati gani, utashindwa kujua ufanye nini. Na hapo sasa itaanza kukuathiri kwenye afya yako ya akili, kwenye eneo la kwanza kabisa ambalo linaathirika linatoka self esteem.
Mm. Mm. Ile yeah.
Utashi, kujiona, si ndio? Mimi handsome bwana, mimi unajua mimi mwamba chief.
Kujiamini, yeah. Mm.
Kwa hiyo self confidence ikishuka, kinachoathirika pia cha kwanza ni relationships.
Mm.
Relationships hapa tuzungumzii mapenzi peke yake.
Mm.
Our entire existence is relationships.
Mm.
And mimi nisingekuwa hapa kama tusingekuwa tunafahamia, kama msingenipigia simu, si ndio eh?
Mm. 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 Sahihi. Mm.
Mimi nisinge, yani we are all, our entire existence is based on relationships.
Mm.
Kweli. Karibu Wanaume TV Show, hii ni yetu sisi. Nguvu, akili, moyo wa kweli. Karibu Wanaume TV Show, hii ni yetu sisi.
Huwa kuna scale ambayo huwa tunaitumia, na ninaomba niseme hii scale, lakini haimaanishi kwamba ukiwa na hivi basi una changamoto.
Mm.
Are you unhappy bila sababu yoyote? Yaani huna raha na hakuna sababu.
Mm.
Unajiona tu una raha.
Dokta, hiyo nao ni afya ya akili, ni tatizo.
Ndo twende taratibu sasa. Hayo ndio maswali yanatakiwa ujiulize. Si ndio eh?
Basi hamna aliye salama kama hivyo.
Hauna raha. Yani unaweza kuwa una raha every once in a while, lakini no reason you are not happy.
Unajikuta tu unhappy.
Ulikuwa unapenda kukaa na watu lakini sasa hupendi tena kukaa na watu, unajiisolate.
Unajitenga.
Ulikuwa unapenda kukaa sehemu zenye mwanga lakini sasa hivi kila siku zinavyoenda unazidi kutaka sehemu zenye giza. Ukikaa chumbani kwako unafunga mapazia, si ndio eh? Ulikuwa unalala lakini sasa hivi hulali usingizi. Au wengine hulali bila kunywa pombe. Hivi vyote hivi kama unavyo 1 2 or 3, maana ni kwamba sio lazima uwe navyo vyote.
Sio lazima uwe navyo vote, at least kimojawapo.
Kimoja wapo. Maana ni kwamba pengine kuna kitu hakiko sawa. Which is good. Hizi ni dalili rahisi sana za kawaida za awali. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe kwanza ni kujiassess ni nini hakiendi sawa. Cha kwanza kabisa, solution ya kwanza kabisa ni kwenda kwenye chanzo. Kuaddress chanzo, the source.
So, yeah, chanzo ni nini?
We address. And most of the times these are things ambazo wewe unazijua. Zipo. Si ndio? Mtu alianza kunywa, kwa mfano, natoa mfano. Alianza kunywa, anakunywa bia moja, analewa, anaishia zake. Lakini sasa hivi umefika hatua bia 10 ulewi. Si ndio? Sio kwamba tolerance imeongezeka.
Oh, yes.
Pengine imeongezeka kwa sababu gani? Kwa hiyo muda mwingine tunaenda kwenye matokeo afu hatuangalii chanzo.
Hatuangalii chanzo.
Kwa mfano, sex pia ni moja ya changamoto, si ndio? Kuna wengine wanakuwa wanafanya sana sex. I'm doing it too much. Kwa nini? Yani these are the questions ambazo lazima ujiulize. Na lazima utapata source. Then you have to address the source.
Na mara nyingi sasa tunasema wanaume huwa hawa open up kirahisi. Utamuuliza, "Are you okay?" Atakwambia, "I'm okay." Lakini hayuko okay kwa sababu anaogopa kuonekana inferior, anaogopa kuonekana dhaifu, na hii yote imetengenezwa na mifumo ambayo tumeikuta kwamba mwanaume hatakiwi kuwa not okay.
You are very right. Mapokeo tuliopewa ni kwamba mwanaume anatakiwa akomae. Lakini
Na mimi nakubaliana na kukomaa, lakini at what extent?
me too. Mimi too.
At what extent?
Kwa sababu you are the provider, you are the answer. So you have to be komaa, si ndio? Lakini tunasema pia it's okay not to be okay.
Yeah, very true.
When things are not working, when are not okay, it's okay pia. Si ndio eh? Muda mwingine naruhusiwa kurudi nyuma kidogo. Uwanja wa vita ukiona watu mstari wa mbele watu wamekomaa kule wanakuja kwa kasi, unaweza kurudi nyuma kidogo ili ukoki bunduki uende mbele.
Yeah, pause, yeah.
It is okay. Na ni kweli wanaume wengi wanasema they are okay when they are not okay.
Not, yeah.
So the next step inatakiwa kufanyika ni kwamba lazima sisi tuwe safe place ya wenzetu. Kwa nini aniambie? Ni lazima kwanza aniamini. Si ndio eh? Na hii ni sio kazi rahisi, lakini pia sio kazi ngumu. Kwa sababu lazima mwe mnafahamiana. You have friends, you know who is your friend. Nani ni rafiki yangu wa kindakindaki?
Mtu sahihi kwangu ni nani?
Nani ambaye si mtu sahihi kwangu? Wote tunawafahamu. Tunasema lazima kila mtu, na hii ni kwa wanawake na wanaume wote, lazima kila mtu awe na mtu mmoja ambaye ni confidant wake.
Yes.
This is important. Si ndio? Kuna yule mtu ambaye kuna mtu aliwahi kusema sehemu akasema, ushawahi kuwa unahitaji shilingi 50,000. Let's say hata 50,000 nyingi, 10,000. Yaani umekwama mahali unahitaji 10,000. Yaani nikimaanisha hapo ni hela nyingi au hela kidogo, vyovyote vile, lakini 10,000 ambayo kila mtu anaweza kuwa nayo. Huna. Si ndio? Ushawahi kuangalia phone book yako ni nani unaweza ukampigia ukamwomba 10,000? Hiyo ndio inayoonyesha sasa nani ndio confidant wako.
Mtu wako, yeah.
Kuna mtu alisema kwamba as long as kuna mtu unaweza ukampa kesi yako ukamwachia, then itakusaidia sana. Manake nini? When you pray ukamwambia Mungu naomba unisaidie,
Unamwambia matatizo yako, shida zako.
na unaamini kwamba atakusaidia, wewe umejiondolea mzigo.
Sahihi.
Na wanaume hawaendi, sisi hatuendi makanisani, hatuendi misikitini.
Hiyo nao ni changamoto, dokta.
We need to go. Sema mwanaume na mwanamke, usimwambie changamoto yako mzazi.
Yeah.
Unamuumiza mara mbili.
Hii tunaipinga. Zamani walikuwa wanasema mwambie mzazi kwa sababu ndio unaona ndio confident wako. Lakini tunasema siku hizi no, kwa sababu yeye ataumia zaidi yako.
Zaidi yako tu. Kwa hiyo dokta, kitaalam nyie mnampima vipi mtu kujua kwamba huyu ana changamoto ya afya ya akili?
Kuna kama wigo. Au tuseme, nikisema wigo si kama nitakuwa naeleweka, lakini kuna kama mzani ambao huu huwa tunautumia sio kwenye kutambua mtu ana changamoto ya afya ya akili, lakini ni mzani ambao huwa unatusaidia kujua kwamba mtu yuko sehemu gani.
Okay.
Kuna ambao huwa una rangi. Kuna rangi ya kijani mpaka nyekundu. Na kuna hatua mbili ambazo hizi unajua kwamba mtu akiwepo anaweza kurudi. Na kuna hatua mbili za mwisho ambazo mtu akiwepo lazima apate msaada. Kwa mfano, unaweza ukapata hasira sasa hivi, si ndio? Ukakasirika kabisa. Lakini baada ya dakika mbili ukawa umetulia tu unaendelea. That is okay.
Okay.
Hiyo ni normal reaction ya mwanadamu, si ndio?
Ya human, ya binadamu.
Unaweza ukakasirika ukampiga mtu.
Au ukajiumiza wewe mwenyewe. Kuna wengine dokta akikasirika anaji
Umeona? Kwa hiyo unaelewa hizo zote ni hasira hizi.
chana chana na viwembe.
Zote ni hasira, lakini utaona hapo sasa tutatofautisha. Kuna ambayo inafika hatua ambapo unadhuru, unajidhuru. Hapo sasa unaanza kwenda pande ambao lazima upate msaada. Si ndio? Sasa inapokuja kwenye sasa magonjwa ya afya ya akili, kuna yanaitwa magonjwa kabisa ambayo hiyo ndio hatua ya mwisho kabisa kule tunaita kwenye kwekundu kule, kwenye red.
Red.
Ambapo sasa unakuta mtu kwa mfano, natoa mfano kama depression ambayo mara nyingi ndio tunaiona. Kwa hali ya kawaida shinikizo, stress ni kawaida, ni lazima uwe nayo. Shinikizo, msongo ni kawaida, yani every once in a while.
Kwa mwanadamu, yes.
Unaweza ukawa mshahara umechelewa kuingia, una madeni, utapata msongo. Si ndio? Tunategemea ule msongo uweze kucontrol, yani uweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini ukizidi ukawa mkubwa au ukawa mingi sana, maana yake sasa unaweza ukaenda kwenye hatua ambapo ikawa ukapata ugonjwa wa sonona, ambao ndo depression, ambayo hii of course ina dalili kuu nyingi, lakini nitataja chache.
Depression. Okay.
Ya kwanza, unaweza ukaona kwamba yani nothing you're working or you're not worth it, si ndio? Inaenda dalili zake nyingine nyingine, pengine unalala sana au hulali nini, lakini inaweza ikafika hatua ambapo sasa unaona bora usiwepo. Unaanza kupata mawazo ambayo tunaita suicidal thoughts, unaanza kupata mawazo ya kujiua.
Kwa hiyo depression ni the last stage ya
It's one of them. Of course magonjwa yapo mengi, lakini hiyo labda ni siku nyingine tutaongea, lakini ni one of them. Kikubwa tu ni kwamba unaposhindwa kurejea kwenye utimamu baada ya kutoka kwenye hali ya kutokuwa timamu, maana yake sasa unaenda kwenye ugonjwa. Tunatarajia kila mwanadamu ataenda kwenye utimamu kidogo, atakuwa timamu. Kuna wakati atakuwa timamu, kuna wakati atakuwa timamu, si ndio? Ni kawaida.
Kwa hiyo
Ndio maana kuna msemo wanasemaga kila mtu ni mgonjwa
ndo nitakusema, lakini the degree of hizo madness ndo zinatofautiana.
But na pia hiyo sentence inaenda kwa upana mkubwa sana, but point ni kwamba there are times ambapo mentally hauko sawa, and this is okay in life, si ndio? Mtoto wa shule wa darasa la 4 ambaye ana mtihani wa taifa kesho kutwa, sasa hivi ana stress, hayuko sawa, so that is okay.
Hauwezi. Sahihi kabisa.
Wewe ambaye unadaiwa kodi unapata stress. Wewe ambaye bosi wako anataka ufanye deliverables unapata stress. Editor atakaye edit hichi kipindi atapata stress wakati wa kuedit.
Anapata stress, yeah.
But we expect ile iwe manageable, kwa maana ya kwamba utapambana pa, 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 itapita, utarudi kwenye utimamu, si ndio?
Ipite. Maisha yataendelea.
Kuna siku tutakuona ucheki, una hasira na kila mtu, kuna siku tutakuona unacheka na kila mtu.
That is normal.
Yani hii ya kwenda na kurudi, this is okay.
It's okay, yeah. Very deep. Jamii inamsaidiaje mwanaume hasa kwamba tutoke kwenye ile mentality kwamba mwanaume yeye ni kama magic, yani kila kitu inabidi akifanye?
Kwanza kabisa ni muhimu kwa jamii yetu kujua pia mwanaume ni binadamu, sio? Na kama ilivyokuwa kwa mwanamke, naye pia ana uhitaji, naye pia ana mapungufu yake, naye pia kuna kupata na kukosa kwake. Kwa hiyo ni muhimu kujua yes, anatakiwa provide, lakini ni muhimu pia tumpe kawigo kidogo ka yeye kuwa naye anakosea.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, hii ni muhimu sasa kwa wanaume wenyewe kwenye jamii hii ya kwetu. Wanaume pia ni muhimu kujua kwamba kuna wakati hauko sawa, na pia mwanaume mwenzako anaweza asiwe sawa. It is okay. Si ndio eh? Kwamba wanaume kwa wanaume ni lazima pia tutambuane na tutambue kwamba kuna wakati mambo yanaweza kawafanyaje hayaendi.
Hayako sawa.
Si ndio? Kwa hiyo tusijipe adhabu kubwa sana ya kuweza kuyafikia.
Ya kuforce mambo.
Lakini jamii inatakiwa pia itupe muda, itoe muda. Kwamba bana leo imeshindikana, kesho ataweza. Si ndio? Na hii ni kwa jamii kama jamii. Tunatakiwa tuje na majibu, yes. Tunatakiwa tusikae tukabweteka, yes. Lakini ni muhimu pia muda mwingine kuweka kidogo muda, jamani, pressure ipungue.
Pressure ipungue.
Tukifanya hivi tutakuwa tumemsaidia sana mwanaume. Tunaongelea dunia ambayo imebadilika sana. Na hii ndio ambayo inaleta pressure nyingine kubwa kwa wanaume, ni kwamba sasa hivi dunia ipo kwenye simu, dunia ipo pa mkononi.
Kwa wanaume.
So you see more kuliko zamani. Unaona vibaya, vigumu unavyovitaka ambavyo huna kwa urahisi zaidi kuliko zamani. Kwa hiyo ni muhimu pia kwa wanaume kujua kwamba na tukubaliane kwamba sasa hivi sina, lakini kesho naweza nikawa nacho.
Nacho nikapata.
Na hii ni very unpopular opinion. Muda mwingine ujizuie sana usiangalie waliokushinda sana. Ni unpopular, ni ngumu, lakini
Sijui kama inawezekana mtu kiamua. For the sake of your health, mental health.
unajua kwa mfano kuna magrupu ya WhatsApp ya marafiki na watu wengi tunayo, hii ni jamii yetu tunaijua. Kuna grupu la primary lipo, kuna grupu la mlokulia mtaani lipo.
Sahihi.
Upo kwenye hayo magrupu yote, si ndio?
Na majirani.
Na majirani, at least majirani kwa sababu hao mko karibu, mmekutana ukubwani. The biggest challenge is yale magroup au zile social gatherings za wa zamani.
Muda za zamani.
Unakuta mmekubaliana mkutane Mgulani primary, mlisoma mmemaliza mwaka 90. Si ndio? Mnaenda mnakutana.
Sahihi.
Ukiangalia wenzako wote unaona wako mno mbali. It hurts.
Inaumiza.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unamwambia mtu bana, sikiliza, hebu punguza kidogo ile social. Kwa sababu itakuumiza. Kuna mahali nilisoma mahali akasema kuna wakati jifungie, piga kazi, kuliko ufungue milango uangalie kila kitu, hii mentally inakusumbua sana.
Kitu inakuumiza. Okay. Dokta, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako. Umetupa elimu nzuri sana, tumejifunza vitu vingi. Karibu sana wakati mwingine hapa Wanaume TV Show. Mpenzi mtazamaji, na imani hata na wewe umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na afya ya akili ya mwanaume. Mimi naitwa Anne Solomon, hadi wakati mwingine nikuage. Goodbye.
Tunafungua, hakuna kufichwa tena. Hapa ni jukwaa la ukweli na maisha halisi. Kila mwanaume na sauti, ana nafasi. Wanaume.